Toroka wapi?
Nini?
Umesema hujachukua.
Sina, sina.
Hauna, si ndio? Haya, kwenda chukua.
Kama sina, sina.
Sawa.
Unatoroka kwa nini? Surudi huko.
Wacha wafanye ndio ajue anasema ana.
Nini?
Mbona surudi huko tuongee?
Hapana, sina. Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha, bro, wacha.
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako bro.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Wewe
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
you pay for this house.
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Hello, mambo vipi? Yaani sina maneno mengi sana ya kusema. Rashid mwenyewe nimemtafuta the same same day tumefanya makamzi. Yaani Rashid, umejionea vile daktari ame act very very fast vile wewe mwenyewe uko unategemea, because mimi by the way sitaki nipoteza muda na I believe maybe una mpango wa kurudi Marekani, si kweli?
Of course nataka kurudi Marekani na mtu daktari nilikuwa naye sure na surety, huyo ni mtu sure bet. Unajua time yenye ulisema pale Joy tukiongea, ukamwambia uko sure umechukua hizi vitu? Akasema hapana, nikamwambia uko sure, ukamuuliza sijui mara ngapi. Unakumbuka?
Maze,
Yaani nilikuwa najua daktari akakuja mambo itakuwa sure bet. Yaani ndio sababu huwa naamini daktari, naweza hata nikaamua nikauza nyumba, nikauza hata shamba, lakini daktari nimemuona.
But you are not.
Hiyo ni kitu ninakwambia. Juu kila kitu itaenda sure bet vile inahitajika bro. Nimefurahia sana.
So wewe mwenyewe unajua kitu ambacho daktari alivyokuonya pia akakwambia usije ukasema una pesa za yule mama ambaye ametoka Marekani, mrudishie hela zake, si ni kweli?
Of course lazima.
Uliposikia daktari ulitetemeka kidogo.
Lazima unajua daktari akishakwambia ameshakwambia, otherwise kutakulamba bana.
Hehe.
Itakulamba. Sasa inabidi tu kama pesa iko ni ya mtu automatically lazima nipae. Lazima nikubali na nipeane pesa.
Mazee.
Na daktari kama ni daktari, hata kama ni nini nauza, lakini lazima ni make sure mambo iko fresh bro.
Au sio?
Kabisa.
Daktari.
Daktari.
Naona unafinya finya simu.
Daktari nisaidie.
Mama alikuwa ananipigia hapa, ndio nilikuwa naangalia alikuwa anasemaje.
Daktari nisaidie. Daktari nisaidie.
Sasa
So daktari umeamwaje? Naona anajikuna kuna hapo anasema daktari nisaidie.
Daktari nisaidie.
Rashidi, Rashidi,
Daktari.
Yes.
Daktari ona. Daktari nisaidie. Mimi sina.
subiri,
Daktari. Daktari sina.
Wewe tulia, ulisema hauna doco, uko na ulisema hauna documents, wewe endelea huko bwana.
Daktari sina.
Sibara nasikia anasema ana.
We ati hauna?
Sina daktari.
Sawa. Mimi naamini daktari akishakwambia uko nazo, uko nazo, na ulitumana documents wakaiba.
Daktari nisaidie.
Siwezi nikakuhurumia wewe.
Daktari, daktari, daktari nisaidie.
Nilimpatia muda wa kujieleza akashindwa.
Nisaidie, nisaidie.
Kwa hivyo acha mimi nifanye kazi yangu, sababu nilimpatia muda atoe document amekataa.
Daktari nisaidie.
Kwa hivyo Mr. Rashid,
Yes.
Daktari sina. Daktari wacha kunisikiza.
nataka leo nafanya kazi kulingana venye
Daktari, daktari, daktari nisaidie. Nisaidie, nisaidie, nakwambia nisaidie.
huyu ndampatia adhabu, ndamuongezea adhabu ingine.
Nisaidie. Hapana daktari, nisaidie nikwambie, nisaidie. Sina daktari.
Huyu ndamfanya ng'ombe huyu.
Sina, sina daktari.
Wewe endelea.
Daktari, daktari wacha nikwambie.
Usijaribu kumsaidia daktari.
Wacha nikwambie daktari.
Hiyo ndio kitu siwezi nikakubali sahi.
Daktari, daktari wacha nikwambie.
Huyu anachukua documents zangu, anachukua documents zote, anafanya nini?
Daktari, daktari sijachukua.
Anajiekelea. Sasa sahi anakuambia umsaidie.
Chukua daktari nisaidie.
Toa document ndio akusaidie.
Daktari sina, sina, ningekuwa nayo ningekuwa nimerudisha.
Ati ungekuwa yani bado unakataa.
Nimerudisha, ningekuwa
Yaani Joy umekataa kabisa una document.
Yaani muda wetu bado je anakataa?
Imagine.
Bado hauna, jikune.
sina, sina, ningekuwa nayo daktari. Daktari ningekuwa
Hizo document ziko wapi?
Endelea.
nimerudisha. Wewe nisaidie.
Hizo document ziko wapi? Kwa mara ya kwanza,
Sina ukweli, sina daktari, sina, sina, nisaidie, nisaidie.
kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, document ziko wapi?
Daktari nisaidie, nisaidie, nisaidie daktari. Sina, sina daktari. Ningekuwa nazo ningekuwa nimerudisha.
Kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, document ziko wapi?
Sina daktari, sina.
Kubali kama uko nazo, utachizika hapa.
Sina, sina.
Utakuwa kichwa mbaya, mimi nakwambia.
Daktari mimi sina.
Na mimi nakuadvise.
Sina, sina ukweli sina.
Kwa mara ya tatu
Unajua na
Ningekuwa nayo
na kwa mara
advise huyu mtu.
sina.
Huyu ajui, anajua daktari vizuri. Daktari akishakwambia kitu ameshakwambia. Huyu anataka kujifanya ati ni kichwa ngumu hapa.
Sina, sina, nimekuambia sina.
Sawa, kwa kichwa ngumu. Oh.
sasa
Sina daktari nisaidie.
Hauna.
Nisaidie, sina.
Hauna kabisa.
Ningekuwa nayo ningekuwa nimesema. Ningekuwa nimesema sina. Sina daktari.
Mr. Rashid, nifanye kitu nilikuwa nataka kufanya,
Yes. Fanya.
Sina, sina,
nifanye kitu nilikuwa nataka kufanya.
Fanya, fanya.
sina.
Daktari nimekusema fanya.
Sina, sina, sina.
Huyu analeta kichwa ngumu na anajua automatically. Alikuja wakachukua documents kwa nyumba. Na mimi nilijua vile tutakuita kila kitu itakuwa sawa.
Sina, sina. Daktari nisaidie. Nisaidie daktari.
Sawa sawa, Rashid amesema nifanye kitu ambacho naweza fanya, document zikuje.
Nisaidie daktari.
Kwa hivyo
Na zikipatikana kwako?
Sina, sina. Anipe aniweke hizo vitu.
Zikipatikana kwako?
Sina ukweli, muniue.
Oh.
Ati?
Atu
Sina, waniue nikimwanginipata.
Unajua Joy, usianze kusema
huyu.
Sina, sina,
unajua usiongee kitu ambacho kitaweza kuathiri, kinaweza kudhuru na kuathiri.
sina, nakwambia ukweli sina. Sina ramu, sina. Ningekuwa nayo ningekuwa nimesema, singeacha nihangaike hivi.
ulipatia nani? Ulipatia nani? Sababu najua haziko kwake.
Kuna mtu ambaye alipatia hizo document.
Sina, nitoe
Haziko kwake, nishaziona mahali ziko. Kwa hivyo aseme alipatia nani sababu haziko kwake.
So in short, daktari anasema documents yeye ndo alichukua lakini haziko kwake.
Yeye ndiye alichukua, lakini
Alitumana mtu akakuja akaiba kwa nyumba, daktari ako sawa kabisa. Walikuja akachukua nyumba akaiba documents pamoja na vitu zingine.
Kuna sehemu hizo vitu ziko. Kwa hivyo kwa vile amekataa kuzungumza, najua atakutafuta, na kabla akutafute atanitafuta mimi mwenyewe. Sasa mimi nitamwacha kwenye hali yake.
So daktari, unajua kano, acha nikatishe kidogo daktari. So wewe umesema utamwacha kwa hii hali na bado naamini kabisa una mpango wa kumuongezea adhabu baada ya adhabu.
Sasa nikirudi, ile adabu naenda kumwongezea, mwenyewe atakuja kunitafuta na magoti. Ile kitu naenda kufanya atanitafuta kwa magoti.
Unajua lazima daktari afanye maneno. Kwa nini nakwambia hivyo? Daktari tayari anajua huyu mtu alitumana documents na documents ziko wapi? Ziko na mtu.
Sijatumana, daktari, sijatumana, daktari, daktari sina.
Sasa vile ziko kwa mtu, yes, haya anajifanya ana. Sasa watu ukihangaika, siwezi nikakuhurumia Joy.
Sina, sina daktari, sina, ningekuwa nimerudisha.
Sasa fanya hivi. Sasa fanya hivi. Msalamu alaik.
Yes, daktari.
Mimi nimeenda na kile ambacho kitafanyika na pia mtapewa ripoti. Kile
Huyu mfanye, fanya huyu mtu.
Sina, sina daktari, ningekuwa nayo, ningekuwa nime.
Nakwambia mpaka make sure amesema ule mtu mwenye alituma kuchukua hizo vitu zangu zirudi.
Daktari wewe nisamehe, mimi sina.
So wewe unataka kusamehewa wakati ambapo wewe mwenyewe vitu ambavyo unafanya sio vizuri. Uone kabisa Joy unakosea na Joy unakumbuka vile ulivyokuwa unarudishia Rashid vibaya.
Mimi siendi, alikuwa anataka nini?
Unatoroka wapi?
Nini?
Umesema hujachukua.
Sina, sina, Ramo sina, sina.
Hauna, si ndio? Haya, kwenda kuchukua. Sawa.
Unatoroka kwa nini? Surudi huko.
Wacha wafanye ndio ajue anasema ana.
Nini?
Mbona surudi huko tuongee?
Hapana, sina, sina. Daktari nisaidie, nisaidie.
kama anajua hajachukua aruke hiyo mkeka.
Ai, sina,
Oh, daktari amesema kama unajua kabisa hauja
Sema umesema hujachukua.
sina, mi sina.
Si umesema hukuchukua? Enda uruke hii mkeka.
Hapana, siruki, mi siendi huko.
Na si umesema hujachukua? Kuja uruka hapa.
Sijachukua mimi, hapana.
Hii mkeka ndio hii hapa.
Nenda uruke ule mkeka. Kama unaamini kabisa hujachukua, ruka ule mkeka. Kama unaamini kabisa hujachukua, ruka ule mkeka.
Kuja uruke mkeka tuka hapa sisi tunajionea.
Daktari amesema kama uko na uhakika hujachukua, ruka ule mkeka.
Sina daktari, sina.
Kama hajachukua ruka hiyo mkeka
Sijachukua,
Basi ni simple, wamesema umesema hauna.
na mimi nitakuachilia.
sijachukua mimi.
Na vile wamesema hauna, wamesema uruke hii mkeka ndio hii iko hapa. Ruka hii mkeka basi, tujue kama hujachukua document.
Sijachukua.
Sasa kama hujachukua Joy, ni kitu simple sana.
Sina. Sasa
Si ukuje?
Mara unasema hujachukua.
Ramu, hapana Ramu.
Hautaki kuruka mkeka.
Mimi sijachukua ukweli.
Njoo uruke mkeka.
Ruka mkeka.
Sasa fanyeni hivi, msimlazimishe. Hiyo ni ishara tosha kuonyeshana kwamba document ziko kwa mikono yake.
Ako nazo na hata pia mimi najua ako nazo.
Sasa kitu nitafanya, mimi nitawaacha, lakini nimemweleza kwamba usikuwe na wasiwasi. Atakutafuta kwa magoti, atanitafuta kwa magoti. Hiyo ndio kazi yangu, na wakati atakuwa tayari nitakuja kukamilisha kazi. Nimekupatia muda mchache sana, siwezi kuambia nimekupatia masaa mangapi ama siku ngapi, lakini utakuja kunitafuta kwa
Mimi sina.
Kataa.
magoti, na hiyo ndio kazi yangu.
Kataa kabisa.
Usikuja ukasema labda sikukuonya.
Wamekuonya umekataa. Hiyo nayo uweke kwa akili. Wamekwambia useme umekataa. Ngoja.
So daktari umeamuaje?
Amemwamua amwache akae hivyo. Hakuna kitu kingine. Amwache akae hivi. Na mkeka amekataa kuruka. Wacha uone chenye kitafanyika next.
Mi sina. Sina.
Ndio kitu kitafanyika, mtajua tu, hata msikuwe na wasiwasi. Joy, nimekupatia simple instruction, umeshindwa. Kwa hivyo kazi niachie.
Sina.
Sawa sawa.
Tumekuachia daktari.
Lolote ambalo litafanyika mtanijulisha.
Tutakujulisha daktari.
So Joy umekataa kabisa. For now mimi sina mambo mengi ya kusema because unajua pia sio vizuri kuanza kukasirishana naye.
Tumwache hapo hata. Wacha abaki hapo aone chenye daktari atafanya next. Hiyo ndio kitu naweza nikasema.
So wewe Rashid uko tayari amfanyie chochote kile?
Nakwambia documents zitoke, mimi lazima niuze kwa nini sitaenda Marekani? Lazima kila kitu iuzwe ndio niende na documents ndio yako nazo. Daktari afanye mambo, documents zitoke. Hata kama yeye atageuzwa kuwe umbwa, ageuzwe, mimi chenye nataka ni documents, hakuna kitu kingine Lamu. Yes.
We mazee, so daktari amefanya makamzi, mimi sina mambo mengi sana ya kusema, but anyways. So unavyoona Joy bado anaendelea kujikuna pale, anaendelea kujikuna kabisa, yani mambo sio mambo kwake, anahangaika kabisa, yani anahangaika kabisa, but it's part of life. Wacha azidi kuhangaika for now. Sina mengi ya kusema, daktari amesema tumuache afanye makamzi yake, mambo yawe yelele. By the way, nyuma ya kamera Tumbari kabisa, kuzungumzia Tumbari Travi Kamuk mazee, fika Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele zaidi. Bye bye, till next time.